Maadhimisho haya yanakusudia kufanya tathmini ya jeshi la polisi. Pale tulipofanya vizuri zaidi, basi tupongezane na tupakazie, na pale ambapo kiasi hatukufanya vizuri, kwanza tupatambue, halafu pili tujue ni kwa nini, then tatu tufanye marekebisho ili tunapoendelea mbele ya safari, basi nafasi yetu, wajibu wetu uwe na maana zaidi kwa watu wetu. Lakini waombe wenye viti wa vijiji na vitongoji, yale madaftari yetu yale ya ukazi yakafanye kazi kuwatambua watu wale ambao wanaingia kwenye maeneo yetu.
Hafla hii huambatana na utoaji wa tuzo na zawadi kwa askari waliofanya vizuri zaidi katika kazi za polisi. Pia tutatoa hati za shukrani kwa wadau walioshirikiana na jeshi la polisi katika nyanja mbalimbali. Ni utaratibu ambao jeshi limejiwekea kwa lengo la kutoa hamasa kwa askari na kuongeza weledi, pia kutambua mchango wa wadau na jamii kwa ujumla katika muktadha wa kupambana na uhalifu. Hali ya usalama kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Disemba 2025 ikilinganishwa na kipindi kama hicho kwa 2024 ni kama ifuatavyo. Jumla ya makosa yote ya jinai yaliyoripotiwa kwa mkoa wa Tabora kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Disemba 2025 ni makosa 16,738 ikilinganishwa na makosa 17,129 yaliyoripotiwa kwa kipindi kama hicho kwa mwaka 2024. Hivyo kuna upungufu wa makosa 391 ambapo ni sawasawa na asilimia 2.3.
Nikupongeze sana Kamanda Abwao kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya kwenye mkoa huu wa Tabora. Kwa niaba ya wakuu wa wilaya wa mkoa wa Tabora, naomba nitoe shukrani zetu kwamba sisi tutaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha kwa sababu ya ushirikiano mkubwa ambao tumekuwa tukiupata kutoka kwa wasaidizi wako. Na wewe tuchukue fursa hii kujumuika na nyinyi. Tunayo furaha kubwa sana kwa kazi ambazo zifanya, na tuahidi kwamba tutaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha.
Sisi tunapoyaona mambo kama hayo ya uhalifu yanapofanyika, tunakuwa tayari kuripoti kwa polisi na kushirikiana na polisi kuhakikisha kwamba kazi hii ya ulinzi si kazi ya polisi peke yake.
Tunaweza tukasema wao wameigiza, lakini ndio maisha tunayoyaishi. Kwa hiyo tumechukua somo kubwa na wote tunashuhudia kwamba usalama sasa hivi tunao wa kutosha.